Akifanya tendo lake mimba isiye ikapatikana, akifanya tendo lake asije akapata maambukizi. Kwa hivyo akimaliza tendo lake lile, faraja yake ni kwamba hajaambukizwa wala haja nini, wala mimba haijapatikana. Pale yeye anahisi yuko salama. Ndio tukasema kwamba mapinduzi na ukombozi katika haya mambo ya ngono ni kutaka mfanyaji au mfanyiwa asihisi dhambi. Kuhisi dhambi ni utumwa. Lazima tuwe na ukombozi, ukombozi utakaomfanya hata, kwa sababu tunasema Masai ya kizini, Mpare ya kizini, kabla ya Uislamu na Ukristo ilikuwa ni dhambi, kwa sababu wanandoa. Nimewahi kusema wakati fulani kwamba kule Upareni wazinifu walikuwa wakitengwa na wakipelekwa katika pori wakiachwa, na kuna ukoo nyote mnaujua mkiutamka, ni ukoo asili yake ni wale waliotengwa. Sasa wale sitaki kutaja kwa sababu mtu anaweza kujihisi mnyonge wakati ni historia ishakwisha, sio eh? Lakini wale wazinifu mpaka ikawa ni ukoo kabisa na una jina lake mpaka leo hiyo. Sasa unajiuliza hawa walikuwa na aya au hadithi? Hapana. Tunarudi kule katika karamatul insani, walaqad karramna bani adam. Kwa mwanadamu hata bila aya na hadithi, ndani yake amefinyangwa na tope linalomfanya ahisi heshima. Heshima ni sehemu katika udongo aliofinyangwa na kutengenezwa nao mwanadamu. Lakini sasa dunia tunayoishi, na hili napenda tuelewane, na ndio sababu ya kusoma haya. Dunia tunayoishi sasa hivi, kuna adui mkubwa wa ulimwengu wote, ni yule ambaye anataka kumpokonya mwanadamu heshima aliyopewa.